Salatu wassalam ala rasulillah alfatih lima ughliq annasiru lhaqa bilhaqi walhadi ila siratika almustaqim sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, uhayyikum bitahiyati alislam alkhalida wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuchukua fursa hii kuzungumzia matayasari kuhusu mjadala uliofanyika Tanga. Mjadala ule uliofanyika baina ya Sheikh Sabasib al-Kubra na Sheikh Muhammad Bacho. Lakini nikashu ile tulitangaziwa kwamba ni nikashu ilmiya, lakini baadaye ikawa tena kuna upande haupo ki nikashu ilmiya, ambapo Sheikh Muhammad Bacho alikuwa akijenga hoja kuhusiana kwamba ndani ya kitabu cha Maulidul Barazanji kina shirki ndani yake, na Sheikh Sabasib al-Kubra alikuwa akivunja hoja kwamba ndani ya kitabu cha Maulidul Barazanji hakina hoja ndani yake. Kwanza kabisa katika tambo zao ni kwamba Sheikh Muhammad Nasoro Bacho alisema kwamba Sheikh Sabasi hawezi kujibu hoja hata moja, na Sheikh Sabasib al-Kubra akasema ana uwezo wa kujibu hoja kwa takriban dakika 5 hoja zote. Cha maajabu katika ile nikash ikawa huyu Muhammad Nasoro Bacho ikawa ayasoma maneno tu ya al-Imamu al-Barazanji bila kuonyesha ufahamu wowote uliomo ndani ya maneno hayo. Kwanza hoja zake zikawa ni za kijahili, nyingine hoja nyingine zinatolewa hazina mbele wala nyuma, ni kwamba unakuta hazikuwa na haja ya kujibiwa. Kwanza hakuna hoja. Pili, Sheikh Sabasib al-Kubra akazijibu zile hoja, na kweli alikuwa ana uwezo wa kuzijibu ndani ya dakika 5, lakini kwa sababu hoja zimejengwa katika ubovu, basi hata ujibuji wake unakuwa ni wa shida katika hali ya namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Sheikh Sabasib al-Kubra akaacha lengo la kuzijibu ndani ya dakika hizo ama chini ya dakika hizo, ikawa yupo kwenye kuzidanda moja moja, lakini ilikuwa upo uwezekano wa kuzijibu ndani ya dakika hizo. Hoja zile ni kwamba ilikuwa yule Muhammad Nasoro Bacho wakati anazisema hoja zile, ilikuwa anatakiwa kabisa aweze kusema kwamba maneno haya ninasema kwamba Sheikh Barazanji kasema 1 2 3 ni urongo. Ehe, tupe makswadi yake Sheikh Jafar al-Barazanji kwamba amekusudia kitu gani. Kama itakuwa ni urongo, basi ututhibitishie kisheria kwamba kweli ni urongo na makswadi yake ni 1 2 3 na huu ni urongo. Ama kuna mwanachuoni ambaye kwamba amesema kwamba Sheikh Jafar al-Barazanji yale maneno aliyoyazungumza ni maneno ya kiurongo, lakini yote hayo hayakuonekana. Ni kwamba zile kwanza zilikuwa sio hoja Akitaka kuleta hoja basi alete hoja ambazo kwamba zimesimama katika msingi wa sawa wa kielimu. Kwa hiyo Sheikh Sabasi Ibn Kubra kuweza kupita katika njia za kiilmu na fununi ilikuwa ni mahali pake aweze kupita, lakini sasa kulingamana na mtu ambaye kwamba wanajaji naye, wanajadiliana naye, ni mtu ambaye kwamba mustawa wake wa kielimu ni mdogo kabisa, hata marhalatul ibtidaiya hakuweza kufikia. Ni jambo ambalo kwamba ni la kustaajabisha sana, mtu ambaye kwamba yuwaitwa shekhe hata majazi hafahamu, sijui ushehe wake, sijui itakuwa ni ushehe wa Mbugila ama ni ushehe wa simpuli gani. Kiukweli watu waisome elimu, waweze kuielewa elimu, ili waweze wakati wanajenga hoja katika kubatilisha kitu fulani ziwe ni hoja za kielimu, na wakati wanatetea hoja katika kitu fulani kwamba ni sahihi, basi waweze kukitetea katika njia za kiilmu, kwa sababu ilmu ndio nuru. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba yule Muhammad Bacho hata elimu ya balagha hana, mtupu. Kweli ni jambo la kusikitisha sana, na hilo limethibitika kwake kwamba hana elimu. Mwisho kabisa nampa taarifa hii, ama yoyote katika mawahabi wenzake, yoyote katika mawahabi ambaye kwamba atakuwa yuko tayari kufanya mjadala, basi namhitaji mjadala, basi ataweza kusema kwamba yeye yuko wapi, basi tuweze kufanya mjadala na yeye, tupange mjadala kwamba tuufanye katika sehemu gani yoyote. Iwe sasa ni mjadala huu wa kuzungumza urongo ulioko katika Barazanji, kwamba ndani ya Barazanji kuna urongo, kumbe wewe mwenyewe unayosema kwamba ndani ya Barazanji kuna urongo, kumbe wewe mwenyewe ndio mrongo mkubwa, kwa sababu wewe ni umetumia dhanni, umedhani tu, lakini hauna lolote katika kufahamu maneno ya al-Imamu Jafar al-Barazanji. Kwa hiyo ukiwa tayari, basi mimi nipo tayari tuweze kufanya mjadala huo. Kiukweli, kwa hakika kabisa, ninaamini utanyooka katika hali za namna hiyo, na kama naamini siku hiyo utanyooka, na pia kama hata ni makamasi basi utayatoa. Maana yake kiukweli hii dini ya Mungu haitaki mchezo mchezo, bali inataka kuweza kuzungumza kila jambo katika tariqul ilmiya. Kama labda tukizungumzia Barazanji ni kitabu cha kielimu, ni elimu gani? Ni fani gani? Inna mabadi kullu ilmin ashar, alhaddu walmawdhu'u thumma thamara, fadluhu wa nisbatuhu walwadhi' walhukmu walismu listimdadi alhukmi ash-shari'i. Sasa ni kwamba elimu ina misingi yake, sio kwamba labda wakuta kitabu hiki ni kitabu cha Maulid Barazanji, chazungumzia fani gani? Chazungumzia fani ya sheria, chazungumzia fani ya sera, chazungumzia fani gani? Mtunzi wake ni nani? Kwa hiyo yote hayo ni masala ambayo kwamba yanatakiwa kufahamika, lakini kama tulivyoona ujanja ujanja kwamba mtu azungumzia maneno kwamba haya kaisema Imamu al-Barazanji, kumbe hakuyazungumza al-Imamu al-Barazanji. Haya maneno haya ameyasema Imamu al-Barazanji, haya ni ya urongo, tunataka hadithi sahihi. Kumbe si maswala ya kufikia huko, kumbe ni masala ambayo kwamba yanataka elimu iliyotakhasasi na fani ile iliyotumika pale katika Barazanji. Sasa sikufunulii kwamba ilitumika fani gani, ila tutaweza kukutana katika siku hiyo. Mpaka hapa niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.